Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nawashukuru nyote mnaofuatilia kipindi hiki. Mungu azidi kuwabariki popote mlipo. Na siku ya leo tunaenda kujifunza neno la Mungu ambao inatufunza kuwa matokeo ya kukosa uvumilivu na subira. Matokeo ya kukosa uvumilivu na subira. Hisia utakazoshughulika nazo utakapokuwa huna uvumilivu. Hisia utakazoshughulika nazo utakapokuwa huna uvumilivu. Number 1. Kukasirishwa kwa kila kitu au na kila mtu. Kukasirishwa na kila kitu au na kila mtu. Avoid kukasirishwa na vitu vidogo vidogo. Kufadhaishwa au kuhamasishwa na watu walio polepole au wazito katika kufanya mambo. Kuhamasishwa au kufadhaishwa na watu walio polepole au wazito katika kufanya mambo. Huenda ikawa mtu huyo anafanya polepole ama hana ule, yaani akili yake si ya haraka. Tafadhali usiwe mtu wa kuwa na hasira au kukasirishwa na mtu huyo. Unafaa umpende na umthamini na umbebe jinsi alivyo, uwe na uvumilivu naye na subira naye, maana ndivyo alivyo na hauwezi kumbadilisha, hauwezi kumfanya awe vile wewe utakavyo. Alishaumbwa na alishamaliza kuumbwa na ndivyo alivyo na ameshazoea hiyo maisha yake. Kwa hivyo hata upatane na mtu wa namna gani, inakupasa uwe na uvumilivu naye, uwe na subira naye, ili uwe na amani moyoni mwako na usiwe na kikwazo na mtu yoyote. Namba 3, kukata tamaa kwa maisha kwa ujumla. Kukata tamaa, usiwe mtu wa kujikatia tamaa kwa haraka. Usiwe mtu wa kuona jambo halijafanyika unakata tamaa. Kuona kitu hiki kimeenda sana unakata tamaa. Unafanya mambo lakini mtu wa kukata tamaa. Jambo haujalimaliza ushakata tamaa. Unafaa uwe mtu wa uvumilivu, uwe mtu wa subira ili uweze kufanikiwa katika maisha. Hata jambo linaenda polepole vipi, uwe na uvumilivu ukijua ya kwamba jambo hili litaweza kufaulu kwa wakati wake. Usiwe mtu wa kujikatia tamaa. Huenda ikawa umekata tamaa kwa jambo ambalo ilikuwa bado nukta tu upate mafanikio yako. Nawe umeshakata tamaa, nawe umeshaachana na jambo hilo. Huenda ikawa umeanzisha biashara. Biashara hiyo unaona inaenda polepole, haupati vile ulikuwa una mpangilio nayo. Nakwambia usikate tamaa. Endelea kuvumilia kwa biashara hiyo na Mungu atakuinua na utaweza kujikuta unasema hakika uvumilivu umenisaidia na sasa niko kiwango kingine. Ingine namba 4, kuwa na uchungu kwamba wengine wana yale vile wewe unavihitaji. Usiwe na uchungu unapoona mtu amefanikiwa. Usiwe na uchungu wakati unaona mtu amepata kitu ambacho wewe ndicho unachokihitaji. Kuwa na uvumilivu ukitumaini kwa Mungu ya kwamba Mungu atakupa hicho kitu unachokihitaji. Usiwe na uchungu na mtu yoyote, ama kwa namna ingine usiwe na wivu na mtu yoyote. Uwe na uvumilivu na subira ukijua Mungu atakupa cha kwako. Wasiwasi juu ya kila wakati katika siku. Kila siku mtu wa wasiwasi, unaona kwamba hautafanikiwa. Jambo lililolianzisha halitafanikiwa. Kitu unachokifanya hakitafanikiwa. Mtu wa wasiwasi, mtu usiyekuwa na subira na uvumilivu. Ondoa wasiwasi katika maisha nawe utafanikiwa. Kujawa na fadhaha, kujawa na fadhaha kwa sababu utataka kufanya zaidi. Kujawa na fadhaha kwa sababu utataka kufanya zaidi.
Kuwa na fadhaiko wakati wote upo chini ya msukumo. Usiwe mtu wa mafadhaiko kila wakati unajisikia uko chini, kila wakati hujisikii kuongea. Usiwe mtu wa mafadhaiko. Uwe mtu wa furaha na kukubaliana na hali jinsi ilivyo. Kuchanganyikiwa kwamba wengine hawafanyi vya kutosha. Unachanganyikiwa kwamba wengine hawafanyi vya kutosha. Nafaa uwe mtu wa uvumilivu kwa kila kitu. Usiwe mtu wa kuchanganyikiwa na kwa sababu wengine hawafanyi vya kutosha. Hasira za haraka mara kwa mara. Usiwe mtu wa hasira ya mara kwa mara, hasira ya haraka, hasira kila dakika, mtu wa hasira. Unafaa uweze kudhibiti hasira yako. Usiwe mtu wa hasira ya haraka haraka. Uwe mtu wa uvumilivu, uwe mtu wa kusubiri, uwe mtu wa kujua ya kwamba hii jambo litafanyika lakini kwa wakati wake. Kitu kama hakijakamilika, usiwe mtu wa kupanda hasira au mtu wa kufiolea wengine. Inafaa uwe mtu wa uvumilivu na mtu wa subira ili Mungu aweze kukubariki, aweze kufungua milango. Maana unaweza kuwa umekosa uvumilivu na unazuia baraka zako kwa sababu ya hasira. Unataka mambo ya haraka haraka. Lakini Mungu yeye ni Mungu wa pole pole. Ukitazama wana wa Israeli walikaa barabarani miaka 400, miaka 40 wakiwa barabarani tu, lakini walikuja kufikia hatima yao, walikuja kufikia ahadi ya Mungu. Kwa hivyo usiwe mtu wa hasira, kuwa mtu wa uvumilivu, kuwa mtu wa subira, naye Mungu atakubariki. Na baraka za Mungu hazina majuto kamwe, hazina majuto kamwe. Akikubariki, anakubariki. Kwa leo ni hayo tu. Mungu awabariki sana. Mpaka kipindi kingine tutakapoendelea na mafundisho yetu, tuzidi kujifunza, tuzidi kujua ni jinsi gani tutakavyoishi na binadamu wenzetu. Maanake kila mtu ako na madhaifu yake, lakini kwa uwezo wa Mungu tunaweza kuyashinda. Kwa uwezo wa Mungu tunaweza kushinda yote zaidi ya yote. Mungu awabariki mpaka kipindi kingine. Shalom.
Don't forget to subscribe, like and share my videos. Thanks for watching.